Karibu Tuzo Online.
Mashabiki wanaanza kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya dabi siku ya hii leo, Yanga dhidi ya Simba. Mashabiki waliofika mapema, mageti yamefunguliwa rasmi na wao wakiendelea kupanga foleni na kuingia ndani kwa ajili ya kusubiria mbungi saa 11 za jioni. Na mashabiki wa kutosha tu ambao wanaanza kuingia mapema kabisa, hawataki shida yoyote ile. Ukaguzi ukiwa unaendelea na wakiwa wanapanga foleni hapo kwenye tiketi, kabla ya kuingia ndani lazima wafuate utaratibu hapo wa kukaguliwa na mambo kama hayo. Watu wana hamu na dabi ya Kariakoo. Leo lazima kielewekwe na bingwa lazima apatikane na akabidhiwe kombe. Kwa mujibu wa afisa wa bodi ya ligi alisema kutakuwa kuna sherehe za ubingwa baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo na kujulikana nani ambaye anabeba kombe la msimu huu, ni Yanga mara ya 4 au mnyama Simba ataenda kumzuia. Watu tayari sasa wanaingia ndani, kisha kaguliwa, ni safari ya kwenda ndani.
Usalama unazingatiwa mahali hapa, huku mashabiki wakiruhusiwa kuingia ndani kwa namna moja kuweza kutazama. Kile kushuhudiwa hapa ni Young Africans akiwaendea mwenyeji wa mchezo ambao umezua tafrani na taharuki.
Ulinzi na usalama, kila anayepita lazima ithibitishwe kama anapaswa kuingia au la kwa kufanyiwa ukaguzi. Licha ya kuwa wengine wamekuwa na wasiwasi kuwa dabi ipo au haipo, lakini hawa wao mapema kabisa hawataki mambo mengi, wanaingia zao. Na utakumbuka tiketi ambazo zinatumika ni zile ambazo zilikatwa tarehe 8, lakini pia wale ambao wamekata kwa hivi sasa nao wanaingia kwa tiketi kulingana na aina ya tiketi ambayo umenunua. Kwa hiyo hawa hawataki kusikia kingine, mechi ipo au haipo, licha mnyama kuwa amekaa kimya, Wanaingia zao, watakutana naye huko ndani, na unaona ishara hizo. Kila mmoja anaonyesha ishara zake kulingana na imani yake kwa timu. Tambo hizo za mashabiki, kila mmoja akiendelea kuhanikiza kile ambacho anakiamini. Hili ni kundi la mashabiki wa mapema na wa kwanza kabisa kuingia kwenda kushuhudia dabi siku ya hii leo, baada ya kuahirishwa Machi 8, baada ya kuahirishwa Juni 15, leo Juni 25, mbungi inaenda kupigwa hapa na mbabe ajulikane, bingwa ajulikane, ulinzi pia ukiwa ni wa kutosha.
Bado muda ni mwingi ambao pengine mashabiki wataendelea kujitokeza, lakini pia pengine watu mbalimbali.
Licha ya hao ambao wanaendelea kuingia upande wa huku pembeni, wenye kuendelea na shughuli zao wanaendelea na shughuli zao, lakini pia unaona askari ambao wapo hapa wakiwa wametulia kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama. Huku pembeni wale ambao wanaendelea kubishana mabishano ya hapa na pale wanaendelea hapo, ikiwa kuna makundi kadha wa kadha ambayo yanaendelea kuonekana nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kundi la kwanza la mashabiki ambao wameingia ndani limetamatika ile foleni ya kwanza. Kwa hivi sasa wamebakia kwa kule tu magetini. Foleni iliyokuwepo hapa kubwa ya mwanzo kabisa. Sasa anaanza kuingia mmoja mmoja, wale ambao wanafika na kuingia, kifika na kuingia. Sisi tupo hapa mpaka muda wa mechi, kabla ya muda wa mechi mnyama ataleta timu. Update zote utazipata hapa hapa. Muhimu kuendelea kuwa karibu na YouTube channel yetu na mitandao yetu ya kijamii ili usiweze kupitwa na taarifa za dabi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya hii leo. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.